Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
0752732515. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi inaitwa Mchuma Janga Hula Na Wakwao, sehemu ya 36. Sehemu ya 35 tulipoishia, tulimuona askari Chacha akiwa amepanga mipango pamoja na bwana Wavuti wakiwa pamoja na Doris pamoja na Zanura Kabindi, namna jinsi ambavyo wanaweza wakasafirisha msiba na kupeleka moja kwa moja mpaka kwenye kiwanja chake mzee Kashero kwenda kumpumzisha akapumzike milele baada ya kuwa amefariki kwa sababu ya presha. Tukaona hata Dr. Rwechungura na yeye akaunga mkono kwamba atakuwa pamoja nao. Ndipo gari ya kwanza ambayo imebeba mwili wa mzee Kashero, ambapo humo ndimo alipokuwa amepanda huyu bwana Wavuti pamoja na gari jingine ambalo lilikuwa nyuma yake, lililokuwa nyuma ya gari hili ambalo ni la mbele, ambalo ni gari ambalo limepeleka mwili wa marehemu, yaani gari la askari Chacha. Sasa nyuma yake kulikuwa na gari ambalo ni la Dr. Rwechungura ambaye ameamua kusindikizana na askari Chacha kwa ajili ya kupeleka huo mwili, ambamo humo ndani alikuwepo yeye mwenyewe Dr. Rwechungura pamoja na huyu binti wa kuitwa Doris ambaye ni mpenzi wake pia. Walikwenda moja kwa moja hatimaye wakafika nyumbani, yaani nyumbani kwa mzee Kashero, ambapo kwa huyo mzee ndipo ambapo bibi kikongwe au mke wake Veneranda alikuwa ndani akiwa anaendelea kupika hapa na pale, akasikia milio ya gari inakuja. Kama endapo utakuwa haujasubscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina alama ya kengele, pia kina rangi nyekundu. Unaweza ukagusa hiyo alama ya kengele moja kwa moja, utakuwa umefanya unyama sana, utakuwa ni mwanafamilia. Kila kitakachokuwa kinaletwa hapa, wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kukipata. Sasa karibu sehemu ya 36 ya simulizi hii. Tuendelee kuchanja mbuga, tuone ni kitu gani ambacho kitakachoendelea. Baada ya kuwa amezungumza maneno kama hayo huyu binti wa kuitwa Doris, basi yule mama aliendelea moja kwa moja kupika, yeye akijua kwamba aliyeletwa hapo ni bwana Wavuti ambaye matatizo mengi yamemkumba. Kwa hiyo hakujua chochote kuhusiana na jambo hili ambalo lililokuja kujitokeza kwamba kuna msiba ambao umetokea. Alikuwa hajui kabisa kama endapo kuna msiba ambao umetokea na huo msiba wenyewe ni wa mume wake. Akaendelea kupika kama jinsi ilivyo kawaida bila hata kuwa na wasiwasi ya aina yeyote.
Hapo ndipo ambapo aliendelea, lakini baadaye Doris alitoka nje katika hiyo jiko moja kwa moja kaenda mpaka sehemu ambapo Bwana Wavuti pamoja na askari Chacha walipokuwa wamekaa. Maana licha ya kwamba Bwana Wavuti alikuwa haruhusiwi kutoka katika lile gari, lakini baadaye askari Chacha baada ya kukaa alimuita Bwana Wavuti na hatimaye akateremka kwenye hilo gari na kwenda pale, wakakaa pamoja. Baada ya kukaa pamoja pale, basi Doris wakati anaendelea kumbembeleza huyu bibi Bi Veneranda bila hata kumwambia kwamba ni kitu gani ambacho kilichotokea, yeye anajua tu ni matatizo ya Bwana Wavuti, huenda ndo yameenda kutatuliwa au kuna jambo jipya ambalo litakalokuwa limekuja. Manake moja kwa moja Wavuti aliitwa na hatimaye akatoka ndani ya gari akaja akakaa. Sasa baada ya kukaa na kuona Doris, baada ya kuona kwamba bibi huyu amekuwa na amani na anaendelea kupika, basi ndipo ambapo alitoka nje na kuelekea sehemu ile ile ambapo askari Chacha pamoja na Dr. Rwechungura pamoja na Bwana Wavuti walipokaa. Sasa hapo ndipo ambapo huyu Bwana Wavuti alianza kuzungumza huku akisema, hivi kweli ndugu zangu, mnaonaje? Hivi tunaweza kweli tukamwambia mama kwamba baba ndiye ambaye amefariki? Na tutakapomwambia ni kitu gani ambacho kitakachotokea? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, askari Chacha alizungumza naye huku akisema, wewe cha msingi ni kuanza kuwapigia watu na kuambia ukweli bila hata kuficha mura, kwa sababu hili tukio tayari limeshatokea, hakuna namna ya kuweza kulizuia. Sasa basi, kinachotakiwa tufanye jambo moja. Tutawaita watu, watakuja walio wengi, lakini inatakiwa tuwaambie kuhusiana na kifo hiki kimesababishwa na mzee Baruzuye. Lakini sasa wewe nataka nikwambie tu ukweli. Mimi nilikwambia vile ili uweze kunielewa, lakini sio mzee Baruzuye kwamba ndiye aliyesababisha, bali hii ni hali tu ambayo imejitokeza kama namna jinsi unavyofahamu. Wakati ninakuja huko kituo cha polisi nikakutoa, wakati unakuja mpaka hapa, baba yako alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Sasa wakati unaingia ndani, mkeo alivyokuona hatimaye ukadondoka chini. Akadondoka chini mkeo. Baada ya kukuona ukasema mke wangu, baadaye akadondoka chini kutokana na kwamba amekuona ukiwa ni mchafu mura, haujapendeza, uko vibaya vibaya. Basi hapo ndipo ambapo alivyoona kwamba sisi mkeo tunamtoa ndani na kumpeleka kule kwenye gari, basi alivyoona mtu amebebwa tena, ile furaha alafu tena naona tukio la ajabu linajitokeza tu, mtu anabebwa, lilimshtua sana, na hatimaye ndiyo maana unaona na yeye alipatwa na mshtuko na akaanguka chini. Sasa ule mshtuko ndiyo presha hiyo ilikuwa imempeleka mura. Kwa hiyo wewe waambie watu kwamba mzee Baruzuye ndiye ambaye amesababisha, lakini ukweli utabaki kwamba ni presha ndiyo imemuua. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, walikubaliana moja kwa moja, wakaanza kualikwa watu mbalimbali, akina mama Mshewa wakaja pale, akina bwana Kijangwa wakaja hapo, Wakasikilizia ni kitu gani ambacho kitakachoendelea. Lakini licha ya kwamba na wao walifika, lakini pia Kajembe Boy alikuja. Sasa kila simu ilipokuwa ikipigwa, maana yake simu hiyo iliyokuwa inapigwa, mtu alikuwa anaambiwa kwamba mzee Baruzuye ndiye amesababisha. Kwa hiyo wote wakaja wakiwa wanajua kwamba mzee Baruzuye ndiye tatizo. Kila mtu alikuwa anajua kwamba mzee Baruzuye ndiye ambaye amesababisha. Lakini hii ilibaki kuwa ni siri kati ya afande Askari Chacha pamoja na huyu bwana wa kuitwa Wavuti. Hii ndiyo siri ambayo walibaki nayo. Lakini kimsingi wote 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 waliokuja hapo walijua kwamba mzee Baruzuye ndiye ambaye amehusika, kwa sababu yeye ndiye aliyokuwa akitafuta hii familia. Wakahudhuria watu wengi sana. Baada ya kutoka nje, yule Veneranda akakuta wanawake wengi waliopo pale wakiwa wanalia hapa na pale, akina mama Mshewa wanalia, Doris anajifuta machozi bila hata kuzungumza chochote. Baada ya kutoka nje akakuta kijana wake bwana Wavuti Kashero yupo, lakini mme wake kipenzi mzee Kashero hamuoni. Hapo ndipo ambapo na yeye alishtuka. Baada ya kukaa pale, mama Mshewa ikabidi aje karibu naye, Doris naye akasogea. Hapo ndipo ambapo waliamua kumwambia ukweli kwamba mme wake hayupo tena duniani na kilichotokea kimetokea kwa sababu mzee Baruzuye ndiye ambaye amefanya hilo tukio. Yule bibi Bi Veneranda alilia sana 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 sana, alilia sana, lakini hakuwa na namna yoyote ya kuweza kuzuia hili kutokea. Hapo ndipo ambapo watu wote walikusanyika na hatimaye wakafanya utaratibu kule nyuma ya nyumba ambako yeye mwenyewe mzee Kashero alizungumza kwamba ndipo anapotaka aenda akazikwe karibu na shamba kabisa la nyuma ya nyumba. Basi walienda wakachimba kaburi na hatimaye wakatoa nje mwili nje ya gari na kuanza kuaga watu mbalimbali, wakaaga lile sanduku ili waweze kumpeleka kumpumzisha maisha yake ya milele. Basi watu wengi sana walilia, lakini Kajembe Boy alianza kushangaa kwa nini kila mtu anayetokea na akija akifika hapo inasemekana kwamba mzee Baruzuye ndiye ambaye amesababisha. Kumbuka mpenzi msikilizaji, mzee Baruzuye na huyu Kajembe Boy. Kajembe ni kijana ambaye ni wa binti yake na mzee Baruzuye, yaani mzee Baruzuye ni babu yake na huyu Kajembe. Sasa wanashangaa kwa nini kila mtu anayekuja akifika pale akiuliza kwamba mzee Kashero kauliwa na nini, wanasema kwamba mhusika ni huyu mzee wa kuitwa Baruzuye. Kwa nini? Sasa hakutaka kuelewa zaidi zaidi zaidi. Ilipofika jioni, baada ya kumaliza maziko, yaani baada ya kumzika huyu mzee Kashero, watu wakiwa wanaendelea na msiba hapo kuomboleza, jioni ndipo ambapo Kajembe Boy kama anavyojiita Kajembe Boy akatoka hapo msibani na kuelekea moja kwa moja mpaka nyumbani, yaani kwa babu yake ambapo walipopanga. Akaenda babu yake lakini hakumkuta. Akasubiria mpaka ilipofika mida ya saa 2, babu yake ndipo alipokuja. Hatimaye wakaanza kuzungumza na mazungumzo yao yalikuwa kama haya. Babu, mbona nimesikia kwamba wewe ndio ambaye umesababisha kifo cha mzee Kashero? Hivi kuna ukweli ndani yake?
Nani huyo anazungumza hayo mambo? Hayo mambo mimi ni kunisingizia tu. Mimi sijahusika kabisa na kifo cha huyo. Mimi sijahusika. Sasa ninashangaa. Kwani wewe nani aliyokuambia uende katika huo msiba? Huyo ni ndugu yako? Eh? Huyo ni ndugu yako? Kwa nini ulienda kwenye huo msiba? Nani ambaye aliyokuruhusu kwanza kwenda?
Ah, babu, mimi nilienda tu kwa sababu niliona hata mimi ni mmoja ya wananzengo.
Wananzengo nini? Unaniona mimi babu yako nimeenda? Sijaenda. Kwa nini wewe uende? Hayo ni makosa. Na kweli kwa namna moja au nyingine mimi ndo nimesababisha. Ingawa sijahusika moja kwa moja, lakini mimi ndo nimesababisha. Kwa sababu si nilitengeneza ile kesi ya Wavuti. Si unakumbuka Wavuti? Mimi ndo nimesababisha kaenda gerezani. Kwa hiyo sasa baada ya kusababisha mimi, manake tayari mishtuko yote ya moyo, presha na nini vyote vimesababishwa na mimi, kwa sababu Mzee Kashero alikuwa ni mtu ambaye anakaa na kuwaza sana. Kwa hiyo mimi kiukweli naweza nikasema nimehusika kwa namna moja au nyingine, lakini haupaswi kwenda kule, haupaswi kuelekea kule. Nani aliyokuambia uende huko?
Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 36 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula Na Wakwao imeishia hapa. Tumeona Bwana Wavuti ameanza kuwapigia watu wengi ili waweze kuja katika msiba, lakini walikaa na kuyapanga pamoja na askari Chacha ili waweze kutengeneza jambo moja tu la kwamba Mzee Baruzuye ndiye ambaye amesababisha kifo cha Mzee Kashero. Pia tumeona kila aliyekuwa anakuja anajua hivyo. Baadaye Bi Veneranda katoka nje kakuta watu wamekaa wakiwa ni watu wengi, wakaanza kulia. Akashangaa kumuona kijana wake yupo lakini mme wake hayupo. Baada ya kuwasogelea karibu akina mama Mshewa, ikabidi wamuweke kabisa mbele pale, wakakaa naye huku Doris akiwa anafuta machozi. Alikuja na yeye moja kwa moja mpaka pale kwa mama Mshewa, na yeye akakaa pale pale, na hatimaye kilichotokea wakamwelezea kwa upole kwamba mme wake ndiye ambaye ameaga dunia. Alilia sana, lakini mwisho wa siku kila mtu aliyekuwa anakuja alijua Mzee Baruzuye ndiye ambaye amesababisha. Pia tumeona Kajembe Boy ameenda na kufika nyumbani, kamsubiria babu yake akaja. Babu yake baada ya kufika pale akaanza kumlaumu kwa nini ameamua kwenda kwenye huo msiba hali ya kwamba haumhusu. Je, anaona yeye kama babu yake ameenda pale? Kama utakuwa haujasubscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Pia chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hiyo alama ya kengele, yani hicho kitufe moja kwa moja utakuwa umefanya unyama sana, utakuwa ni mwanafamilia. Chochote kile kitakachokuwa kinawekwa hapa kwenye chaneli hii, wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kukipata. Ni kuage niseme kwa heri mpaka hapo sehemu ya 37 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula Na Wakwao, niseme alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.